Mtazamaji wa Mafoto Media, leo tupo katika dimba la Azam Complex na hapa leo kuna mchezo wa CAF Champions League kati ya wenyeji Dar es Salaam Young Africans pamoja na timu ya ASAS FC kutoka nchini Djibouti. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika dimba hili la Azam Football Club, Dar es Salaam Young Africans alipata ushindi wa bao 2-0. Huu ni mchezo wa marudiano ambao utachezwa hapa Azam Complex na Yanga tayari wakiwa wameshatia mguu mmoja ndani baada ya kumalizia mguu mwingine kujihakikishia kwenda katika hatua inayofuata. Hatua inayofuata ataenda kukutana na Al Merrikh ambaye alipata ushindi jana na kukata tiketi ya kwenda katika hatua ya pili ya awali. Mbali na yote, katika mchezo wa leo kocha Gamondi amesema kuwa katika ule mchezo wa kwanza hakupata matokeo mazuri katika mchezo huu dhidi ya hawa ASAS Football Club. Sasa anatarajia mchezo huu timu yake iweze kumridhisha vizuri, lakini tunaona kuna mabadiliko makubwa sana katika lineup ya kikosi cha kwanza. Golini ataanza Diarra, atafuata beki wa kulia ni wa kushoto ni Kibwana Shomari, pia Kibabage naye ameingia katika kikosi kwa siku ya leo. Angalikuwa kwenye kikosi cha mara ya kwanza kilichomkabili ASAS Football Club, hakuanza Kibwana wala hakuanza Kibabage. Mwamnyeto yupo katikati, atakuwa ndiye beki wa kati pamoja na Baka Mkude ameingia pia kikosini. Jesus Moloko naye pia tunamuona kikosini. Sheboy naye pia leo ataanza. Konkoni naye pia atapewa jezi kuanza mashambulizi pamoja na Max na Aziz Ki. Yote kwa yote tunatarajia mchezo kuwa ni mchezo mzuri sana kwa namna mashabiki jinsi walivyojitokeza kwenye uwanja huu wa Azam Complex. Na Dar es Salaam Africans imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zina hamasa sana kwa mashabiki na si kwa mashabiki tu, ni kwa wanamichezo kwa ujumla. Leo tutarajie kuona mchezo mzuri katika dimba la Chamazi. Pia kama unavyoona wachezaji wanavyofanya warm up hapo uwanjani, tunamtazama nani pale? Tunamtazama Mudathir akionekana kwa uzuri kabisa pale akiwa anafanya warm up na wachezaji wenzie. Konkoni naye pia anaonekana pale pamoja na wachezaji wengine. Aziz Ki anaonekana kwa mbele kule wakifanya mazoezi pia, na timu ya ASAS iko upande wa kulia na yenyewe ikifanya warm up kwa ajili ya kuanza mchezo ambao utachezwa saa 11 kwa masaa ya Afrika Mashariki. Tutarajie kuona mchezo wa namna gani? Basi mtazamaji wa Mafoto Media, endelea kuwa nasi ili kupata taarifa kutoka katika uwanja wa Azam Complex kwenye mchezo wa CAF kati ya Dar es Salaam Africans wakiwa mwenyeji na ASAS Football Club kutoka nchini Djibouti. Mimi jina langu ni Dickson George, cameraman atakuwa ni Babis Mandela kukuletea picha mjengeo. Endelea kuwa nasi.